Sawa. Na waandishi wa habari, si ndio? Haya, basi nirudie nianze upya. Katika kamati ya maudhui ya mawasiliano ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Dar es Salaam, shauri namba 2 la mwaka 2021/2022 dhidi ya Wasafi Television Company Limited. Uamuzi wa kamati ya maudhui kuhusu mashtaka ya ukiukaji wa kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui ya mtandaoni mwaka 2020. Maelezo kuhusu ukiukaji wa kanuni. Tarehe 17 Machi 2019, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilitoa leseni kwa Wasafi Television Company Limited kwa ajili ya kutangaza maudhui ya habari mbalimbali mtandaoni. Leseni ya huduma ya utangazaji wa maudhui mtandaoni ilipotolewa kwa Wasafi Television Company Limited mwaka 2019 imekuwa ikitangaza maudhui ya matukio mbalimbali yanayojiri kwenye chaneli ya Wasafi Television pamoja na kituo cha redio cha Wasafi FM. Kwa mujibu wa kanuni ya 19 ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui ya mtandaoni ya 2020, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ina jukumu la kusajili na kusimamia watoa huduma wote wa maudhui mtandaoni, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya mtoa huduma yeyote atakayekiuka kanuni za maudhui mtandaoni au sheria nyingine. Mmoja wa watangazaji wa Wasafi TV Company Limited, Jordan Mwasha Mchaga OG, amekuwa akifanya mahojiano na watu maarufu mbalimbali, na mahojiano hayo kurushwa kwenye channel ya mtandaoni ya Wasafi TV Company Limited pamoja na vituo vingine vya Wasafi Television na Wasafi FM. Tarehe 1 Novemba 2021, Wasafi Television Company Limited kupitia chaneli yake ya YouTube ilirusha video ya mahojiano kati ya Jordan Mwasha Mchaga OG na Nabii Daniel Shillah almaarufu kama Bilionea Shillah au kwa mabano Prophet Shillah, yenye kichwa cha habari "Hata Yesu alifata wenye pesa, msituite matapeli." Katika kipindi hicho Prophet Shillah aliongea maudhui yenye lugha ya upotoshaji isiyo na staha na yenye kukashifu imani ya Kikristo. Kwa uhalisia, kipindi hicho kimerushwa pasipo kuzingatia sheria, kanuni na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari. Mtangazaji Jordan Mwasha, bila kuzingatia maadili ya utangazaji, aliendelea kumhoji Prophet Shillah hata pale alipotamka maneno yenye ukakasi, kufuru, uongo, kashfa na yenye kuidhalilisha dini ya Kikristo kwa kusema kuwa Yesu ndiyo tapeli wa kwanza duniani ambaye alifanya wizi wa wazi wazi kwa kumtumia mwanafunzi wake kuiba punda katika mji wa Yerusalemu. Bwana Daniel Shillah katika mahojiano hayo alisikika akitamka maneno yafuatayo, naomba ninukuu. Yesu ndiyo tapeli wa kwanza duniani. Alienda Yerusalemu akaiba punda, akamwambia mwanafunzi wake, nenda kwenye nyumba hii utakutana na punda. Mtu yeyote akikuuliza ukiwa unamchukua huyo punda, mwambie ni mimi nimemtuma. Wizi wa kwanza wa wazi wazi aliofanya. Yesu aliharibu biashara za watu alipojisikia. Yesu aliwaacha maskini waliokuwa wanataka huduma yake, akaenda kwa tajiri apate tu hela. Yesu alikuwa anathamini hela kuliko unavyoweza wewe, na alikuwa kama huna hela anakuchukia kabisa, ila watu hawakuelewa. Yesu aliacha watu 5,000 akaenda kwa mtu anaitwa mtoza ushuru Zakayo, mtu mfupi, akamwambia shuka kwenye mti, leo nakuja kula nyumbani kwako. Tafasiri yake, kuna watu hawajapika, nimetembea na watu maskini sana, hajaweza kunisaidia mimi. Alipofika kwenye nyumba ya Zakayo, Yesu akamwambia Zakayo, nipe nusu ya mali zako. Kwa hiyo hakuwa hata anawaza chakula, alikuwa anawaza mali. You get my point?
Kwa hiyo ilibidi Yesu amwamini yule maskini ili achukue mali zake. Wapo watu ambao wanaipenda huduma yangu hata wakiniona uchi, kwa sababu hiyo ni mission. Petro kuna muda alivua nguo, alikuwa uchi, anavua samaki. Mwisho wa kunukuu. Kanuni zilizokiukwa. Katika kitendo cha kutangazia umma maudhui ya upotoshaji, uongo, kashfa, kufuru na yenye lugha isiyo na staha na inayokashifu na kutoheshimu imani ya Ukristo, Wasafi TV Company Limited inatuhumiwa kukiuka kanuni namba 9A, 12A, 16(1) na aya ya 7 A, B, C, D na 9 na 10 ya jedwali la 3 katika kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui mtandaoni ya mwaka 2020 ambazo zinasomeka kama ifuatavyo. A licensee shall comply with all the terms and conditions of the license and observe the following. Ensure that online content is safe, secure, and does not contravene the provisions of any written law. 12A. The online news and current affairs licensee shall adhere to journalism, ethics, professionalism, and local content requirements. 16(1). A person shall not publish any prohibited content as set out in the third schedule. Paragraph 7A kwenye hiyo third schedule. B, C and D na 9 na 10 nasema. Ya saba inasema respect to religion and personal beliefs. A. Content which contains or promotes offending, defaming, insulting, ridiculing or violating any of the religious or any of its rights, sanctities or divine books, or interfering with freedom to practice one's religion by violence or threat. B. Content that motivates, promotes, or facilitates incitement or ridicule, hatred against a certain religious belief, or expression that motivates or promotes or facilitates religious subjugation or apostasy. C. Content that would make any form of discrimination and provoke hate speech or inciting tribal or religious prejudices with intent to incite hatred between individuals and groups. D. Content that exploits religion to disbelieve individuals or groups by using one of the methods of expression or using any of the means in order to achieve special interests or illegal purposes. 9. Use of bad language and disparaging words. Content that uses bad language, such as the use of disparaging or abusive words, which is calculated to offend an individual or a group of persons, crude references, words in any language commonly used in the United Republic, which are considered obscene or profane, including crude references to sexual intercourse and sexual organs and hate speech. 10. False, untrue, and misleading content. Content that is false, untrue, misleading, which is likely to mislead or deceive the public unless where it is clearly pre-stated that the content is a satire, parody, or fiction. Wito wa kuitwa kuja kutoa maelezo ya utetezi. Tarehe 3 Disemba 2021, Kamati ya Maudhui iliuandikia uongozi wa Wasafi TV Company Limited wito wa kuwasilisha utetezi wa maandishi ndani ya siku 7 baada ya kupokea wito tajwa. Wasafi TV Company Limited iliwasilisha utetezi wake wa maandishi uliosainiwa na Spencer Lamek, mkurugenzi wa maudhui, tarehe 13 Disemba 2021. Tarehe 13 Disemba 2021, kamati iliwasilisha kwa uongozi wa Wasafi wito wa kufika mbele ya kamati ya maudhui tarehe 20 Disemba 2021 kutoa utetezi wa mdomo dhidi ya tuhuma zilizowasilishwa. Tarehe 20 Disemba saa 8 mchana, uongozi wa Wasafi Television Company Limited ukiwakilishwa na Spencer Lamek, mkurugenzi wa maudhui, Samuel Jonanje, mhariri mkuu, Jamali Mustafa, mkuu wa uendeshaji, Neema Lugalata, meneja rasilimali watu, Zamaradi Nzoa, meneja wa vipindi na Frank N Modestus, mwanasheria, ulifika mbele ya kamati ya maudhui kutoa utetezi wao. Kusomea mashtaka, kusikiliza na kuangalia maudhui ya Wasafi Television Company yanayotuhumiwa. Kamati ya maudhui iliusomea uongozi wa Wasafi Television Company Limited mashtaka yake. Pia kamati na uongozi wa Wasafi Television Company Limited kwa pamoja walisikiliza na kuangalia maudhui yaliyotangazwa na kituo hicho cha Wasafi katika tarehe na kipindi tajwa hapo juu na kisha kuwaalika.